Asubuhi leo jua lang'aa, nafungua macho, moyo umejaa amani. Hewa ni safi, nahisi furaha, pumzi yangu ni zawadi, maisha ni matamu. Ninacheka kwa nderemo, furaha yangu naitunza, nasimama kifua mbele.
Alia, nikuulize mama, mambo ya shule yanaendaje? Maana nimekaa kila nikitoka nikija hata wasishughuliki na sija kuuliza. Unaendeleaje mambo ya shule?
Shule? Mbona mi niko sawa tu.
Uko sawa? Yani sawa unamaanisha nini yani?
Niko mama, niko sawa.
Sasa uko sawa unamaanisha nini yani? Maana hata sikuelewi.
Nasoma.
Hayo ndo majibu naweza nijibu vizuri, si ndio?
Nasoma kipenzi mama.
Hayo tu nasoma kipenzi mama.
Mama, mimi nasoma.
We Ali, wewe waulizwa vizuri na mama, wewe uko sawa nini? Shule waendeleaje, uko sawa? Ndio jibu gani sasa? Hebu mjibu mama vizuri hapo. Simu.
Umeulizwa wewe?
Sasa kama sijaulizwa mimi siujibu basi vizuri.
Naongea na mama, siongei na wewe.
Kwa hivyo anavyokuuliza hivyo anakosea.
Sasa jibu basi.
Sasa hiyo atakaje?
Yaani mimi nakuuliza mambo ambayo yani unastahili unipe majibu kulingana na venye nakuuliza. Niko sawa mama. Hiyo tu.
Moja nakupenda. Nasoma mama.
Unadhani mama ninapotoka hapa asubuhi nikirudi hapa ni jioni, yote ni kwa sababu yako eh?
Mi peke yangu.
Si wewe peke yako, ni wewe na nani? Si wewe ndo unasoma? Mwenzako huyo naye pia atoke akang'ang'ane kile kidogo ambacho tukusaidie wewe usome maisha yako ya baadaye.
Yeye basi naye alijua hilo, alijua yeye mtoto wake.
Wewe ukiulizwa nasoma mama, wasoma mama, si ndio? Haya. Mwanzo hata siku hizi hata ukitoka shule, hata vyombo vyenyewe, nisikize mimi naongea, hata vyombo vyenyewe vya kushinda kuosha.
Ma ukusikia kama ninakuwa namba 1.
Yaani ukitoka shule wewe na simu, simu na wewe. Hii simu kwani iko na umuhimu gani sana yani? Hata kazi ya nyumba yenyewe inakushinda. Kwani unadhani mama utaishi na mimi miaka yako yote wewe? Hujui kwamba utaenda nini nyumba za wenyewe?
Nyumba zenyewe gani? Sasa hapa kwetu.
Hautaolewa, utaendelea kubaki na mimi hapa.
Bado time ya kuolewa ma. Sasa hata bado sijafikisha hata miaka 20 wafikiria mimi niolewe. Wewe mimi sitaki.
Mwangalie, wamuongelesha kisha ameshika masimu tu pale. Kwa hiyo tuko nyumbani basi uongelesha mama, usikize kwanza, achana hizo simu.
Wewe na nyamaza.
Kazi ya babake, babake ndo alimharibu kumnunulia hii simu.
Ah, basi baba baba baba.
Sasa yeye anaona huku kununuliwa simu ni kila kitu amefanyiwa, si ndio?
Ah, basi ma kila saa babangu.
Unajua yale maisha ambayo tunapitia, eh? Hakuna cha kusoma.
Basi saa zote babangu, saa zote babangu, mkianza kunikarifia babangu tu babangu, sitaki.
Kwa hivyo vile alifanya vizuri kukununulia simu, si ndio?
Sasa amenunulia simu ya kusoma. Na nasoma.
Hivyo babako yakulipia school fees. Ya kusoma basi muda wote wewe wasoma tu, wasoma tu. Hata kazi za nyumbani huwezi nisaidia.
Sasa unataka nifeli wewe?
Kazi za nyumbani hata kunisaidia huwezi wewe.
Mko nyinyi wawili tu hapa ndani, badala ya kuwa msaidiane mamangu.
Nafanya ma. Ma nafanya, naosha vyombo na deki.
Tena haya, mwangalie lini ukanisaidia wewe?
Kila siku hata leo ninapika.
Ma ushawahi kumuona akifanya kazi yote huyo?
Lakini si ni kazi yako. Wewe si ni mkubwa?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Ma si ni mkubwa huyu?
Kuna mahali aliandikwa kwamba huyu ana kazi za kufanya kwa nyumba.
Si ni mkubwa lakini
Wewe si ni mtoto wa kike wewe? Alafu napokuongelesha unaniangalia, unamgeukia nani huko?
School fees zalipwa, hajui zalipwa na nani huyu. Wewe wafikiri mimi niliacha kusoma kwa sababu gani?
Ndio
ulikataa kusoma mwenyewe.
Maana ni kama hizo school fees zetu tutazipoteza.
nini? Amekataa kusoma.
Sasa alikataa kusoma huyu.
Hivi huu mwenzako tunapotoka, mimi natoka nang'ang'ana na yeye pia anasaidia kwa sababu ya wewe usome, uje uwe maisha ya baadaye.
Mimi nilikataa kusoma wewe.
Sasa ma alikuwa anataka nifanye nini huyu?
Unadhani tuwapitia mangapi hapa ndani wewe? Kwa sababu yako wewe usome. Hivi mwanangu, haya maisha haya unayoishi, unafikiri maisha mazuri haya? Unaharibika mamangu, haya si maisha.
Basi ma nisiposoma mimi nitafeli.
Ah, hata mwanichanganya kabisa. Fanya hivi mama.
Mama, mtoto wako ni mjeuri, ni mjeuri.
Sawa.
Kwani haambiwa na nini na ni mjeuri?
Acha yaisha maneno. Hebu enukeni, enukeni. Mimi mnanichanganya jamani, mnanichanganya.
Wewe ndo mvivu. Mimi kila siku namsaidia kazi hapa ndani.
Mnanichanganya.
Kila siku mimi ndo nadeki, mimi ndo napika.
Kila siku.
Alafu akija yosema kwamba mimi sijafanya hizo kazi.
Hiyo simu aishika saa ngapi ikiwa piga deki wewe?
Saa hii nashika simu saa hii.
Naona mnanichanganya. Maana huko nitokako nimechoka, njaa yaniuma, alafu na nyinyi nimefika hapa bado yani tuongee mambo ya kueleweka.
Mwanipeleka hivi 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 hivi. Hivi haya maisha tutaishi hivi mpaka lini?
Ma, kila siku napika, hata leo napika.
Ah, shukrani.
Mungejua zile stress ambazo mnanipatia nyinyi.
Hata haya huna.
Napika. Kwani sijapika? Sinapika mimi.
Ali acha urongo.
Napika ma.
Ah, sasa hata hayo mambo sitaki kabisa hayo mazungumzo.
Kazi mrongo tu, kazi ni simu, simu, simu tu.
Fanyeni hivi mama. Fanya hivi mama, hata tusiendelee.
Ulikuwa unataka utumie wewe simu.
Ah, yaishe nimesema. Ondokeni mkaletee chakula mwanzo tule. Maanake naona hata mwanichanganya kabisa. Nende mkalete chakula.
Basi mama, pole.
Yaani mtakuwa mnanipandisha saa zote mimi na kuingia nyinyi tu.
Basi.
Yes, kila siku mimi ndo mwanaongelea.
Ah, maisha ni maisha gani haya mnanipeleka?
Mama, wajua presha yako tayari inashika.
Ah, sasa nitafanyaje na vyenye mnanipeleka?
Presha yako itapanda mamangu, jamani tulie.
Lakini ni mambo ambayo mnayataka.
Nisamee mimi mamangu, wewe twende tukatoe chakula.
Si desturi yako kuandaa chakula tule.
Enuka, hebu kalete chakula na mwenzako.
Ma.
Wewe Ali, twende tukachukue chakula.
Ah, mmenishinda kabisa.
Nenda bana, ni desturi.
Wewe. Wewe.
Mkubwa.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Twende tukachukue chakula huko, hata kumpandisha mama presha bure hapa.
Nipe hiyo simu.
Ma, kwani simu yangu imefanya nini?
Hebu nipatie simu. Toka hapa. Kaa.
Ma, nipe simu ma.
Enuka kalete chakula maana nini? Hivi utakuwaje wewe? Hizi tabia utaacha lini?
Ma, si unipe simu yangu.
Ah, hebu ondoka.
Angalia.
Nenda mkalete chakula. Wewe utakuwa na tabia gani wewe?
Kivivu.
Kila kitu utakuwa unamwachia mwenzako wewe.
Twende huku. Angalia, simu simu, twende huku. Kitoto kivivu kama nini.
Utakuwaje mama wewe? Haya maisha ni maisha gani? Hizi tabia sijui ulizitoa wapi wewe? Yaani kung'ang'ana kote na kung'ang'ana juu yenu. Hata sijui nifanye nini.
Ah, mimi sitaki mambo yako.
Mwanipatia wakati mgumu kabisa. Usema afadhali mngeenda na baba yenu kabisa nikabaki peke yangu.
Basi mami, nawasaidia kila kazi hapa ndani.
Ah, nenda huko amsaidia nani wewe kila kazi? Tabia hizo sina haja nazo kabisa katika hapa nyumbani kwangu.
Saa zote mwamtaja babangu.
Yaani kwa kuteseka na kuteseka juu yenu, lakini hamkuoni.
Babangu, babangu. Na
Mnadhani napitia mangapi mimi? Si afadhali basi kama mlikuwa hamwezi kuishi na mimi mngeenda kuishi nao baba yenu.
basi si mnipeleke boarding.
Wapuuzi sana nyi watoto. Nachoka kabisa na hizi tabia zenu. Ah, watoto, watoto.
Nipelekeni boarding kama mtake kuniona hapa.
Kwani naanza mimi kuzaa?
Mi kila siku nafanya kazi lakini hamnioni.
Wewe ni mshenzi tu wa kawaida wewe.
Naona napika vizuri.
Mpika wapi?
Si ndo napika.
Mwangalie. Umpika saa ngapi?
Hebu ona mapishi, onja kwanza alafu uongee.
Mapishi wapi?
Ma, taste delicious mom.
Mtoto mvivu kama nini? Uingie jikoni wewe. Hebu tu.
Leo napika leo.
Hebu kula hapo.
Sasa umpika.
Ah, basi yaishe.
Basi kila siku mimi.
Basi wewe nini?
Kila siku mwanangalia hata nyumba hata
Niangalie.
Hivi nyinyi.
Nyauji nini?
Lakini si nimeambia kwenye chakula mkae mkitulia mkila chakula. Ama ni saa zote yani mgombane ndani mpaka kwenye chakula pia.
Mama huyu asema amepika, amepika nini hapa? Hii chakula chote kitamu basi amepika nini hapa? Ajua kupika.
Kama sipika najua.
Ndio nawauliza mpaka kwenye chakula mnagombana pia.
Lakini mama mwambie.
Mgombana kutoka huko ndani mpaka mkatoka hapa nje na chakula. Tena bado mnaendelea kugombana. Kweli wanangu?
Angalie.
Nimesema mnyamaze mfuate kula. Ah. Mpaka kwenye chakula pia maneno maneno.
Angalie.
Tunaangalia umeonaje? Wewe umeonaje?
Acha kuniangalia.
Hivi mtabadilika lini nyinyi?
Mvivu.
Nimesema mnyamaze mfuate kula. Yaani hata mnaweza fanya hata mtu hiyo hamu ya chakula ikamtoka.
Sinaangalia. Sasa naangalia mimi tu hapo.
Mimi nifanya nini? Kazi kusingizia mpika wewe hivi.
Wewe si ni mkubwa. Ama wewe nisikia nikiongea?
Kama mama.
Wataka kufuata hizo akili za huyu venye ziko.
Anaanza, yeye ndo anaanza mama.
Sasa nimekwambia unyamaze. Si ni mkubwa, kwa nini usichukue ukubwa wako? Utashindana na huyu kweli asiokuwa na akili?
Sasa nipeleke kwa baba.
Msikie mama.
Sasa mambo na kwa baba, babako yanaingiliana wapi kwenye hii chakula?
Mama mpeleke kama atakwenda. Ah.
Utakuwa kila saa ni baba baba baba, si ndio?
Kila saa mnaongelea mimi.
Kwa hivyo nataka nikupeleke kwa babako, si ndio?
Kwa sababu ni mjeuri.
Alia, wataka kwenda kwa babako
Nzuri.
Mwenyewe angalia.
na kuuliza?
Kazi ni simu simu za zote tu na yeye. Ndio mzuri juu kufanya kazi kabisa leo.
Alia, hivi unajichukulia wewe, yani unajichukuliaje katika hii nyumba wewe?
Ndogo.
Kwa hivyo nafasi ya kuwa wewe ni mdogo ndo unaibeba vibaya hivyo kiasi hicho? Kweli mama?
Mnanichosha kabisa katika hii nyumba. Yaani hata hiyo chakula yenyewe ikitoka baada mtu ule na raha, hakuna raha yoyote.
Mama basi kula pole.
Kuleni nyinyi hiyo chakula, sina haja nayo hata hiyo chakula. Maana hata mweza toa mtu toa hamu ya kula.
Waona?
Ona nini ndio msababisha hapa?
Waona?
Mama pole, kula.
Kiarabu.
Wewe si ni mkubwa pia. Kwani utaendelea kubishana na huyu?
Mama lakini mama ni mjeuri huyu.
Sawa, pamoja na ujeuri wake, utabishana na huyu na shamjua tabia zake zikoje huyu. Hata na chakula imenisha.
Basi mama kula.
Ah.
Mama kula na
Kuleni mshibe.
Hakula. Ashasema hali kula.
kula wewe si ndo mwenye njaa.
Basi unasema upika kula.
Mama kula pole.
Ah, ah, ah.
Umenyamaza mama kula.
Toa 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 hiyo chakula.
Kula.
Toweni hiyo chakula.
Kula. Wewe unasema upika kula.
Haya ni maisha haya. Na kama hata huwezi mpatia heshima huyu mkubwa wako, basi utakuwa unakosea pakubwa sana. Manake huyu ni umpatie heshima. Eh? Na sio huyu umpatie, muheshimiane hasa, kwa sababu ni nyinyi tu hapa ndani. Sasa nyinyi wenyewe kama mtakuwa mnabebana hivi, mimi mtanibeba vipi? Huu muda wote nimewalea kwa shida sana watoto wangu. Mshai kuona sura ya baba yenu hapa ndani? Mshaiona sura ya baba yenu hapa ndani? Mnakula hamli?
Chakula.
Mnavaa hamvai? Na mnasoma ama hamsomi? Hayo yote ni juhudi ya nani?
Juhudi yako mama.
Lakini hilo hamlioni, si ndio?
Nimebeba dunia moyoni, nacheka naficha maumivu, nalia usiku wa manane, lakini lazima nipambane. Nilikosa